Habari ya jioni. Yesu wakati ametoka jangwani amejazwa, amini, alipotoka kwenye ubatizo amejazwa na Roho Mtakatifu. Breki ya kwanza ilikuwa ni kwenye majaribu. Samsoni alipokuwa kijana mkubwa ambaye yuko tayari kuoa, amejazwa Roho Mtakatifu, breki ya kwanza ilikuwa ni simba. Sikia, unapokumbana na matatizo acha kulalamika. Unapimwa aliyeko ndani yako, unamtambua au la. Haleluya. Tena sikia nikwambie, matatizo au mitihani ya maisha usije ukaiangalia katika jicho mbaya. Inataka kufunua kilichoko ndani yako. Una nini? Una udhaifu au una uimara? Sio kwamba Mungu hajui, anataka kufungulie wewe ujijue. Akakuta maji, mwanaume akashika tu ile akapiga pu, maji akagawanyika. Akasema nimeelewa, kama maji yamegawanyika ile roho ipo. Sasa kufika upande wa pili kuna vitoto visivyo na adabu. Elisha alibarikiwa kuwa na kipara kikubwa. Mbona mnaniangalia vibaya? Ni baraka. Kama ulikuwa hujui, mwenye kipara anaweza akakopa akakopeshwa, ila wewe wanaangalia wasema ana hela huyu kweli. Vijana bila kuelewa wakaanza, maana hawana adabu, wakaanza wanamcheka. Tena walikuwa wengine ni watoto wa manabii, wanajua kabisa kule alikoenda, wanajua Eliya amechukuliwa. Wakamwambia haya, na wewe paa, wewe mwenye upaa. Jamaa akawatazama, hawaelewi kwamba hapa nilipo nina roho ya Eliya mara ngapi? Ngoja niwaonyeshe. Ina maana ndani yake kuna nguvu ya kuomba lolote. Mnakumbuka yale maneno eh? Ombeni lolote, iko tayari ndani yake. Akasema dubu, njoo shughulika na hao, kwa sababu neno liko pale pale, lolote. Tuko sawa sawa eh? Hajasema tu utaomba hiyo watu tu wapone, utaomba tu watu wa biashara ziende sawa sawa. Lolote, kwa sababu hiyo nguvu iko ndani yake. Asema dubu, njoo shughulika nao. Mara moja dubu akaja akawararua watoto waliomtania tu. Ndipo kwenye Agano Jipya Yesu anasema Agano Jipya lina Roho Mtakatifu mwingi kuliko la kale. Kama ulikuwa hujui, nenda kasome vizuri. Biblia inasema anapokuja kwenye Agano Jipya hamtoi roho kwa kipimo. Ndio maana kwenye Agano Jipya Roho Mtakatifu hashushwi, ila anamwagwa. Haleluya. Ukienda kwenye Agano la Kale unasikia Roho wa Bwana akamshukia Samsoni, Roho wa Bwana akamshukia Sauli, Roho wa Bwana. Agano Jipya linasema anamwagwa. Anasema sasa hawa wa Agano Jipya watakuwa na nguvu kuliko wa Agano la Kale. Kilichopo lazima niweke kanuni ya kiulinzi. Kanuni gani? Anasema lazima mjue mmeitwa, lazima mjue mmepandwa ili mzae matunda kwanza. Lazima ndani yenu nione roho ya upendo. Lazima ndani yenu kwanza huyu Roho Mtakatifu awasaidie kuwa wavumilivu. Roho Mtakatifu awasaidie kuzaa tunda la upole. Haleluya. Roho Mtakatifu awasaidie kuzaa tunda la kiasi, na hilo tunda liendelee kukaa. Utaniuliza, pastor, kwa nini anasema liendelee kukaa? Liendelee kukaa kwa sababu hii nguvu, hii karama ya kuomba lolote itakaposhushwa huwa haiondoki. Unasema, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, anasema mwenyewe kabisa, anasema karama zake hazina majuto. Yaani hakuna sana anasema, hey, kwa nini nilimpa? Anasema, nikishusha nimeshusha, nikimpa nimempa, kwa sababu huwa sirudishi. Ninahitaji aweze kuzaa matunda. Najua kuna mtu ananitazama sema, mchungaji, sikuelewi, unamaanisha haziondoki? Nikwambie haziondoki. Unataka nikupe ushahidi wa kibiblia? Nenda kaangalie tofauti kati ya Daudi na Sauli. Mmoja alichaguliwa, mmoja alijichagua. Ah? Si mnajua kwamba Daudi ndiye alichaguliwa na Mungu eh? Si mnajua Sauli ilikuwa ni maneno ya watu eh?
Pale ndipo kipawa kilifanya nini? Kilitolewa. Niwaambieni, Daudi alipokosa karama ilitoka. Haina majuto. Ndio maana nasema kwa sababu nikiweka huwa sitoi kwa niliyemchagua. Nataka kwanza matunda ya Roho yaonekane kwake. Sikia, mkiona tunahubiri Injili, tunafanya mikutano mikubwa ili watu waokolewe, kosa ni la kwetu. Mungu hakupanga tufanye mikutano. Niongeze kidogo. Nendeni mkaangalie Biblia yote, hakuna sehemu nasikia enendeni mkafanye mikutano mikubwa, hakuna. Nendeni mkaangalie Biblia yote. Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye wapi? Simple. Yaani pale ofisini kwenu, pale kazini kwenu, mtu anakuja na kufuata na kuuliza, anakuambia samahani, kanisa lenu ni wapi? Unamuuliza kwa nini? Nasema ulivyo hapa wewe sio wa kawaida, Mungu wako namtaka. Unaambia twende, twende, twende. Unamleta tu Pastor Andrew, kuna mtu wa kubatiza huyu hapa. Haleluya, haleluya. Kule barabarani unatembea, unatembea, unaendesha gari yako, mtu anakuja na kugonga, gari limekunjwa kabisa kabisa, alafu unashuka na tabasamu, unaambia Bwana Yesu asifiwe. Huyu wewe wasema pole sana. Ya, umegongwa wewe, unamwambia pole yeye. Vipi? Nikulipe sana. Haya mambo huwa yanatokea. Yanatokea. Huenda ulikuwa katika msongo mkubwa ndio ukaja ukanigonga namna hii. Haya mambo yanatokea, usifikiri habari ya kunilipa, ila na zawadi kwa ajili yako. Unaingia kwenye gari, unafuta kitabu kizuri, unampa, unaambia naomba namba yako ya simu, alafu mnabadilishana namba ya simu. Baadaye unampigia baada ya siku 3 4, unaendeleaje? Naomba tukutane mahala fulani ili tuweze angalau kupata kinywaji kwa pamoja. Mnakutana pale, mnakunywa kinywaji. Humwambii, utaambia sisi ni ndugu, ile ajali imetuunganisha, sisi ni ndugu. Unasali wapi? Twende nikakuonyesha. Najua kuna mtu ananitazama sema, pastor, hiyo ngumu. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Na nakwambia hayo matunda yakae, yani yasiwe unafiki. Maana hata panapofundisha kuna mtu akitoka hapa ataenda kujidai. Utagongewa pole. Pastor aliyotufundisha, ngoja nijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Huku unasema roho inakuuma na kioo changu jamani huyu. Anasema hayo matunda yakae. Haleluya. Unajua kama matunda ya roho yakionekana katika maisha yetu, hatuna haja ya kufanya mikutano. Watu watakuja tu. Haleluya. Hata ukipewa hii nguvu inayotajwa hapa, hutadhuru watu. Hamjamuelewa Elia? Si mnajua Elia alikomesha mvua kwa muda gani? Tuongee ukweli, tuache unafiki. Wewe uliyeko hapa ukapewa nguvu ya kuomba lolote, na wale wanaokusumbua pale ofisini unavyowajua wale, na wale ambao wanakusumbua pale nyumbani unavyoelewa, na unavyojua kabisa jinsi ambavyo kuna wengine wamekukata mshahara wako na unajua kabisa, na umeambiwa omba lolote, unaweza kusema Baba, katika jina la Yesu, anaposhika kalamu ili kukata mshahara wangu, mkono ubaki juu juu. Mungu atusaidie sana. Namalizia mchungaji. Sikiliza. Namba 3, kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Nikishindwa kumalizia namba 4, tutaimalizia siku nyingine, maana mimi niko hapa hapa. Haleluya. Kaa ndani ya nani? Kaa ndani ya Yesu. Kaeni ndani yangu nami ndani, ombeni. Ngoja niweke Biblia yangu hapa kwa sababu ndipo tunapokwenda kumaliza sasa kwa hii. Huwezi Kuomba ukajibiwa ukionekana wewe. Yaani ukienda mbele za Mungu kumwomba alafu umeenda kwa tiketi ya David Mbaga, unapofika mbele ya kile kiti cha Mungu, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Na dhambi, nisikilize, dhambi ni zaidi ya kitendo. Dhambi inaanzia mawazo. Ndio maana kwa mujibu wa sheria iliyofafanuliwa na Yesu kwenye Agano Jipya, anasema zinaa sio kitendo, anasema anayetazama amemhesabu kuwa mzinzi. Mauaji sio kunyonga, anasema anayekasirika amefanya nini? Ukienda kwa jina lako jinsi ulivyo, hata kama unajiona mtakatifu kiasi gani, kitendo cha kutokea tu pale mbele Mungu anaanza kusikia harufu ya dhambi ikinuka kuanzia kule pale pale, anasema siwezi kujibu kitu, maana kwanza ananuka, siwezi kuongea na mtu anayenuka kama huyo. Kwa sababu hiyo, ili uweze kujibiwa, ingia ndani ya Yesu. Yesu anakuingiza ndani, anakufunga hapo ndani. Yesu anapokufunga hapo ndani, anakubeba. Unapofika pale Yesu ambapo anakubeba, ukienda mbele ya Baba hunuki, maana anayeonekana ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Anayeonekana ni nani? Yesu Kristo. Mnaweza mkapeleka maombi sasa wakati nikiweka sawa hii. Hebu sikiliza. Kwenye kitabu cha Waebrania utasoma kwa muda wako. Waebrania sura ya 7. Nadhani unaweza ukaangalia kwa muda wako wewe ambao unapenda kuandika, angalia sura ya 7 fungu la 9 na la 10. Utasoma kwa muda wako sasa hivi, natamani uniangalie. Waebrania sura ya ngapi nimesema? Ya 7. Fungu la ngapi? 9 na la 10. Tunaambiwa kisa cha Ibrahim aliyetoa zaka kwa Melkizedek. Biblia inasema kwamba kwa kuwa Lawi anayepokea sehemu ya 10 alikuwa ndani ya Ibrahim hapo alipokutana na Melkizedek. Lawi anamuita Ibrahim nani? Ha? Ha? Anamuita nani? Ibrahim akamzaa Yakobo. Ha? Ah, tuko sawa. Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo akamzaa nani? Anakuambia siku Ibrahimu anakutana na Melkizedeki anatoa zaka, Lawi alihesabiwa na yeye ametoa zaka, maana alikuwa ndani ya nani? Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Una habari zaka yako unayotoa leo inabariki mpaka kitukuu. Yaani kuna watu mko hapa mnafanikiwa sio kwa sababu ya mambo yenu mazuri. Mama yako, baba yako, bibi yako, na Mungu anamhesabia kila mmoja kwa nuru aliyofunuliwa. Kuna wengine bibi zenu hawakujua Ukristo lakini walikuwa ni wakarimu. Leo unabarikiwa. Sasa sikiliza. Kama Lawi anahesabiwa alitoa zaka na yeye alikuwa ndani ya Ibrahim wakati Lawi alikuwa hajazaliwa, maana ya kukaa ndani ya Yesu maana yake ni nini? Maana yake ni hii: unapoamini ya kwamba Yesu Kristo anachukua sehemu yako, unaingia ndani yake kwa imani, matendo yake mazuri yanahesabiwa kuwa ya kwako na matendo yako mabaya yanahesabiwa kuwa ya kwake. Na kwa sababu dhambi hailipiwi deni mara mbili, matendo yako machafu yanapofanywa kuwa ya kwake, hafi tena, maana alikufa mara moja akalipa deni likakamilika. Wewe unapokea haki ya Kristo. Ukisimama mbele za Mungu, akifungua macho yake hivi, harufu inayokuja ni manukato ya Yesu Kristo. Ndipo anasema aliyeko mbele ni nani? Haambiwi anayekuomba ni David Mbaga. Ndio maana tunaomba kwa jina la. Haleluya. Ukifika nchi yoyote ambapo sisi wa Tanzania hatukubaliki, Kama wana ugomvi na rais wa jamhuri, na sisi pia tuna ugomvi nao, hata kupokea. Lakini kama wana mahusiano mazuri na rais, ukifika pale unapokelewa. Ndio maana pasipoti yako, nenda kaangalie pasipoti, imeandikwa maneno haya: tunakuomba kwa jina la rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mwenye pasipoti hii. Yaani kwa lugha nyingine, ugomvi wa rais wako na wa nchi unayokwenda unakuletea athari wewe. Ha? Sasa tuje katika Kristo Yesu. Kama Yesu Kristo ana ugomvi na Baba na wewe una ugomvi naye, ila kama Yesu Kristo ana urafiki na Yahwe, haleluya, na wewe una urafiki na yeye. Ndio maana Yesu anasema mkienda mbele zake msitumie majina yenu, njoni mwingie ndani yangu, manukato yangu yao ya kwenu, ili tukifika pale tu, ili akinyanyuka namna hii akitazama, anasikia harufu ya mwana wa pendo lake. Haleluya! Msikia anapotoka katika ubatizo, anatoka sema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa, msikieni yeye. Naomba usimame. Wewe uliyeko hapa na mwingine ambaye huenda anatazama kwa mbali sana, hata kama uombe na kufunga kiasi gani, kama hujatambua aliyekuita na kujua umeitwa, huwezi kujibiwa maombi yako. Maana utajishusha thamani, utaomba kama mnyonge. Lakini kama hutajua kwamba ana makusudi ya kukupanda ili akujaze Roho Mtakatifu, tabia yako ibadilishwe, uzae matunda, maombi yako yatakuwa ni hatari kwa binadamu wenzako. Lakini hayo yote yakifanyika, kama hujakaa ndani ya Kristo Yesu, kila ukitokeza unanuka dhambi, ni mpaka Yesu akufiche ndani. Haleluya! Na ukifichwa ndani ya Yesu Kristo, hata majibu yakitokeza hutajiinua wewe, kila siku utamuinua yeye, maana sio wewe, ni yeye. Ni upendeleo tuliopewa. Kaeni ndani yangu. Kwa neema ya Bwana, Jumatano ijayo, ikiwa bado fursa itapatikana, tutagusa sehemu ya pili katika kipengele namba 3, ambapo anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo lazima kuna kitu kikae. Hivi vikikamilika, omba lolote utapata. Unaweza ukasema, mchungaji, kama ni hivi unamaanisha majibu ambayo nilikuwa nimepewa huko nyuma? Je, na nilikuwa sijajua haya, nani ambaye alikuwa ananijibu? Ngoja na mimi nikujibu kidogo. Yesu yuko na wanafunzi wake, nenda kaangalia vizuri. Walikwenda kutoa pepo kwa jina lake, wakaja wakasema, Bwana, tazama pepo anatutii. Lakini nenda angalia mwishoni, anawaambia ombeni lolote, alafu anasema hata sasa hamjaomba. Juzi tulikemea pepo, anasema hata sasa hamjaomba ili furaha yenu itimie. Unamaanisha, namaanisha hivi, mliomba mkakemea pepo akatoka, lakini ninyi bado hamjafurahia, hamja enjoy. Kuna vitu mnataka mfurahie katika maisha, hamjapata, maana hamjui kuomba. Saizi ya kutoa pepo mmefanya, lakini pamoja na kutoa pepo kwako, najua mwilini mwako huna raha, maana kuna ugonjwa unakuhangaisha. Ungejua namna ya kuomba ungefurahia. Najua pamoja na umetoa pepo, najua, lakini kuna biashara yako inayumba bado. Ombeni lolote, furaha yenu itimie. Rafiki zangu, nataka niwaambie hili, Mungu anafurahia tukifurahi. Mungu anafurahia pale ukila chakula unasema kitamu. Yaani ile unasema, wali wa leo super. Mungu pale anasema ya mwanangu leo amekula anachokitaka. Lakini ukisema ningepata wali, ila basi nitafanyaje? Mungu anasema Kaombi kakutoa pepo nimempa, ila haka kakula anachokitaka bado. Kaeni ndani yangu. Inawezekana kuna mtu amekuja hapa una changamoto ya ugonjwa ambao unasema kwa huu bila msaada wa Mungu siwezi. Naomba utembee kuja huku mbele, tufanye maombi kwa ajili yako sasa. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sita. Hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Nimwombe Mchungaji Andrew asogee hapa karibu na boksi. Nafikiri tukipata na mzee wa kanisa mmoja kwenye boksi moja. Maombi imeweka maeneo yote au ni sehemu moja tu? Oh, basi naomba mzee wa kanisa mmoja afike hapo. Mpe tu kiti akae mahala fulani hapo, inatosha, hamna shida. Niwaombe mchungaji pamoja na mzee wa kanisa mweke mikono yenu juu ya hilo boksi lenye maombi. Nadhani ni hilo hapo, mzee wa kanisa. Yes. Kwa sababu ya muda tunafupisha mfumo wetu wa maombi kwa sasa. Naomba pale ulipo fumba macho tunapokwenda kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunakutukuza sana kwa ajili ya muda huu. Siri ipo kwako. Bila wewe hatuwezi. Tusaidie pale ambapo tuliwaza kibinadamu tukarudi nyuma. Tusaidie pale ambapo tulipo na mambo hayaendi tukadhani huenda umetukataa. Leo umetutangazia, sio ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua. Asante kwa kauli hii, inatupa ujasiri wa kuja kwako. Kumbe umetuita. Naomba kila mmoja aliyeko hapa na wale ambao wanatuangalia wakiwa mbali, ukawaguse kwa mkono wako. Mzee wa kanisa pamoja na mchungaji wameweka mikono yao juu ya maboksi hayo. Umewateua wakawakilishe kusanyiko. Wanapoomba ndani ya mioyo yao sasa, sikia maombi hayo. Naomba mfalme wa amani ukajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Na wagonjwa wote walioko mbele hapa na ambao wanatuangalia kwa mbali kule walipo, hivi tunavyoomba sasa, nguvu yako ikawashukie wakapokea uponyaji. Asante mfalme, maana kila aliyeko hapa utampatia kufunguliwa kwake. Asante Yesu, asante, maana uwepo wako utamgusa kila aliyeko hapa, kwa jina la Yesu. Mshikeni, msiogope, mshikeni tu, msiogope. Fumba kinywa chako na usisumbue tena hapo, kwa jina la Yesu. Mwingizeni upande huo. Yesu, asante kwa kuwa umewafungua watoto wako na kuwaweka huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Wako huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amina.
Asante sana mashemasi, kamati ya maombi, hudumia hao watu haraka haraka, wameshafunguka. Usiwe na wasiwasi. Ukisikia hivyo, ina maana adui ameishiwa nguvu. Kwa jina la Yesu.